Tatizo la moyo ni miongoni mwa matatizo makubwa ambayo wanayapata watu wengi, na watoto wengi wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo hili. Katika familia nyingi kumekuwa na tatizo kama hili, lakini bila kufahamu wazazi wakahisi ni matatizo ya kawaida na pengine kupelekea kuwa na imani za kishirikina. Lakini hili la mtoto Nasri Adamu, mtoto mwenye miezi 5, alizaliwa wazazi wake wakaona yuko vizuri na hana tatizo lolote. Alipofikisha umri wa miezi 5, ilianza safari ya makuzi, yani kuanza kukaa kabla hajaanza kutambaa, kusimama na kutembea. Lakini nikufahamishe tu kwamba baada ya kufikisha miezi 5, tatizo hili liliwastua na kumpeleka hospitali. Na baada ya kufika hospitali, vipimo vilionyesha ana tundu kwenye moyo. Lakini kutokana na umri wake, ushauri uliotolewa hospitali na wataalamu wa afya waliombwa kumpeleka kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini kutokana na hali ya maisha walionayo, wanashindwa waanzie wapi ili waweze kuhakikisha afya ya Nasri Adamu inarejea katika hali ya kawaida. Na kwa uzuri tu ni kwamba waliambiwa tatizo hilo linaweza likatibika hapa hapa nchini. Leo nimewatembelea nyumbani kwao ili kuweza kufahamu hatua ambazo wameanza ili kumsaidia mtoto huyu wa miezi 5, Nasri Adamu. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Mnazungumza na Kagoli Saidi Salum. Mimi ni bibi wa Nasri Adamu.
Nasri ana tatizo gani?
Nasri ana tatizo la tundu kwenye moyo. Baada ya kumuona tukimtenga chini analia sana. Tukaamua kwenda hospitali Kitete. Tulipofika hospitali dokta akamwangalia akatuambia twende jeshini. Tukaenda, dokta na kwenyewe akamwangalia akagundua ana tundu kwenye moyo.
Tatizo hilo mmeligundua baada ya yeye kuwa mnamweka chini kukaa au ni muda mrefu mmegundua?
Alizaliwa yupo kawaida tu, ila ukuaji wake sasa ukawa ni wa taratibu sana. Upumuaji wake ukawa unatuchinda, anapumua haraka haraka sana. Kafikia umri wa kumweka chini, tukawa tunamweka chini. Ukimweka chini analia sana sana yani. Sasa tukawa tujagundua bado, tukawa tunamweka tu tukajua labda ni mvivu kukaa chini.
Okay.
Tukawa tunaendelea kumweka, mkimweka analia muda mrefu sana, nyamazi yani. Ndio ikabidi twende hospitali.
Na hiyo ni alivyofikisha miezi 5 tu au ni tangu azaliwe ni hivyo hivyo?
Amefunga miezi 5 ndio tumegundua kwamba huyu ana tatizo la moyo.
Mtoto mdogo akizaliwa ina maana kwamba anaanza huduma za kliniki na ili kuweza kuhakikisha kwamba afya yake inaenda vizuri. Mliwahi kwenda kliniki labda manesi wakastuka hali yake ya upumuaji au ilikuwaje?
Wameshtuka mwezi huu wa 7. Alipofika kliniki wakati anachoma chanjo, nesi akamuuliza, wewe huyu mtoto anakula, ananyonya vizuri? Akasema ananyonya. Akamwambia huyu mtoto ashibi, unatakiwa unamnyonyesha kila muda anapohitaji kwa sababu afya yake sio nzuri.
Alizaliwa akiwa na kilo ngapi?
Akiwa na kilo 3 na gramu 2.
Na walivyoenda kumpima uzito walimkuta na kilo ngapi?
Ana kilo 5
Kwa maana kwamba zimeongezeka kilo 2 tangu azaliwe na ana miezi 5.
mbili tu. Ana miezi 5.
Na walishauri nini?
Hiyo si ndio alimshauri kwamba awe anamnyonyesha sana. Kwa hiyo bado tarehe yake ya kliniki haijafika.
Na ni kwamba alivyozaliwa alikuwa hamnyonyeshi sana au alikuwa anamnyonyesha kama kawaida ambavyo anatakiwa mtoto kunyonyeshwa?
Alikuwa anamnyonyesha kama kawaida.
Sasa baada ya kwenda Kitete wakawaambia mwende jeshini kwa ajili ya vipimo. Waligundua nini? Walitumia vipimo gani na kugundua tatizo gani?
Walimpima na kipimo fulani hivyo, walimwekea hapa kwenye ziwa. Hapa chini ya ziwa la kushoto.
Mtoto.
Mtoto. Kwa akimwekea hapa kule mbele sijui ndo kuna kompyuta ndio inaonyesha sasa akipumua hivi moyo una tundu. Na Kitete ilikuwa hivyo hivyo.
Na kwa Kitete waligundua kwamba ana tatizo kwenye moyo. Wakawaambia mwende jeshini. Kwa hiyo jeshini walivyogundua hilo tatizo wakasemaje?
Jeshini walivyogundua hilo tatizo, kwa akasema mtoto ana tundu kwenye moyo, anatakiwa kwenda kutibiwa Dar es Salaam.
Na waliwaambia gharama ambazo anatakiwa kuwa nazo kwa ajili ya kwenda kupimwa Dar es Salaam.
Dokta hakutuambia gharama, ila alisema gharama ni kubwa. Ila tatizo lake linatibika.
Na gharama walizoambia ni za kwenda Dar es Salaam tu au ni kwamba gharama kamili ya matibabu ya mtoto waliwaambia?
Gharama kamili hawajatuambia. Walituambia ni kwenda Dar es Salaam, lakini gharama ni kubwa.
Mmeshawahi kupita labda kwa watu au ndugu wa karibu mkawaomba kuwasaidia kwa ajili ya kumpeleka kwenye matibabu?
Bado hatujapita, ila ndio tupo kwenye mchakato.
Okay. Mmegundua lini ni tatizo?
Ni wiki moja.
Mmegundua wiki moja iliyopita. Okay. Na hospitali mlivyoeleza waliwashauri nini?
Walitushauri tutafute pesa mtoto akatibiwe tatizo lake kwa sababu linatibika.
Okay.
Anatakiwa kuzibwa moyo.
Okay, kwa kwenye ile tundu na inatakiwa kuziba. Okay, na inawezekana kwamba akapona. Okay, sawa.
Kwa sababu yeye bado ni mdogo walivyosema daktari.
Okay. Basi sawa, mmeshapita kwa hata watu wote ambao mmekutana nao kuwaomba msaada au ni kwamba ndo mko mnataka kuanza?
Ndio tunaanza.
Okay. Sasa nyie mnahitaji nini sasa? Maana mtoto kikubwa mtoto apone. Nyie mnahitaji lenu ni nini?
Tunahitaji kama mtu yoyote alomuona mtoto huyu tatizo lake na ameguswa, tunaomba atusaidie.
Babake yuko wapi?
Babake hajulikani kwa kweli. Sijawahi kumuona yani.
Kwa hiyo maana kwamba walikutana tu mtaani huko na biashara ikaishia huko.
Ndio hivyo.
Okay. Na mmeshaanza hatua zozote za kuhakikisha kwamba basi mnakwenda nani Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu?
Bado hatujaanza, tupo
Kwa hiyo hamna hata kiasi chochote ambacho mlichonacho kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu?
hatuna kwa kweli.
Kwani mnajishughulisha na nini au mama anajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha, napika vitafuno asubuhi. Yeye mama yake na Nasili anaenda kuuza stendi. Biashara.
Vitafunwa gani?
Vitumbua, chapati na mandazi.
Okay. Na kwa siku labda kwa kiwango cha chini mnaweza mkapata shilingi ngapi?
15,000, 20.
Mmepanga au nyumba mnaishi ni ya kwenu?
Tumepanga.
Hamwezi kujichanga changa hizo pesa mkampeleka hospitali au mmeambiwa tatizo hilo linatakiwa kwenda haraka sana?
Tunaweza kujichanga lakini itakuwa muda mrefu sana. Kwa sababu pesa tunayopata ni kidogo sana.
Okay. Usiku hali yake ikoje?
Usiku hali yake ipo kawaida tu. Analala. Ila sasa hivi anasumbuliwa na kikohozi, anakohoa. Ndio anakuwa analialia basi.
Na mlivyokwenda hospitali waliwaambia kwamba kikohozi kinasababishwa na nini?
Hawajatuambia.
Ameanza lini?
Ana siku kama 4-5 hivi.